Tujitokeze kwenda kupiga kura. Kujitokeza kwako kwenda kupiga kura, kwanza unatumia haki yako ya kikatiba ya kuchagua kiongozi unayetaka akuongoze, ya kuchagua mwakilishi wako atakayepeleka hoja zako serikalini. Sasa ndugu zangu, asitokee mtu akakudanganya kwamba sio lazima kwenda kupiga kura, ama hata akakuzuia kwa kukushawishi kwamba bwana usiende, oh, tunataka kwanza mabadiliko. Sasa ndugu zangu, mmeambiwa hapa na naibu katibu mkuu wa wazazi upande wa bara, amewaambia jamani, na nyinyi mnajua kwamba mbunge wenu ni spika, si ndio jamani? Au kuna mtu hajui? Sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilishafanya marekebisho kwenye sheria nyingi kabisa za uchaguzi, na kuna mahali ambapo tumetunga sheria mpya kabisa. Ndio maana sasa hivi kuna sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa asitokee mtu huko anakwambia oh, usiende kupiga kura. Hii shindwa na ulegee. Yaani siku ya tarehe 29 mwezi huu, ndugu yangu, usicheke na yeyote. Kapiga kura kwa sababu Mwanailemi unataka maendeleo kwenye maji, unataka huduma ya afya, unataka miundombinu mizuri, unataka elimu bora kwa ajili ya mtoto, unataka barabara lami kutoka Ilindi kuelekea Mwansekwa, tunataka barabara ya Juhudi iwe lami. Haya, kura yako ndiyo inayoenda kuamua hivyo vitu vije Ilemi ama visije. Sasa ndugu zangu, mtu akikushawishi, kuna msanii mmoja aliimba wimbo, mwanangu mtenda dhambi akikushawishi usikubali. Ndio neno la Mungu linavyosema, sema yeye kaliweka kwenye wimbo. Na mimi nataka nikushawishi Mwanailemi, mtu anayekuzuia kwenda kupiga kura anaenda kuzuia maendeleo yako, anaenda kuzuia huduma bora za kuzipata kutoka serikalini.
Nataka niwaambieni leo, mnachagua mbunge wenu, lakini mnachagua mbunge wa dunia. Dunia yote leo inawaangalia watu wa Uyole. Sina wasiwasi, sina wasiwasi na ushindi wa Dr. Tulia. Sina wasiwasi na ushindi wa Dr. Tulia. Wasiwasi wangu ni ushindi wa namna gani? Hilo ndio nililokuja kuwaeleza hapa. Tunataka kina baba, kina mama, kama mlizaa vizuri, wa kwanza ambaye mmezaa vizuri na mmempeleka duniani amekubalika ni Dr. Tulia. Tafadhali mpigieni kura zote, isibaki kura hata moja. Mpigieni kura zote apate ushindi wa 100%. Tuieleze dunia kwamba tunawarudishia rais wenu wa mabunge ya dunia.